Kulingana na marafiki wale tuliokuwa tukikaa nao huko, walikuwa wakisikia sauti wanasema saa fulani imefika.
Naam. Naam. Yeah.
Hapo nimekubaliana na umenieleza vyema, ila swali langu ni je, mbona kosa likija mbele mwanzo, mi nimekukosea we Muislamu, swala la kwanza la mtu kuniambia inakuanga nitakusomea Kurani.
Naam.
Kurani hii ni je, nataka nijue Kurani ni somo gani katika Islami?
Nadhani mwenye anakuambia ukimkosea nitakusomea Qur'ani maybe
Haelewi, hajaelewa.
hajasoma sana ama labda anakustua tu, kwa sababu anapokuambia nitakusomea Qur'ani, Qur'ani kwanza ni sifa na tena Qur'ani ni mawaidha, unaona.
Yeah, ndakuendea kwa somo la Kurani. Like, yeah.
So akisema atakusomea Qur'ani, labda anasema atakukumbusha, yani atakupa mawaidha mazuri, kwa sababu Qur'ani ni mawaidha. 80:11 Qur'ani. Qur'ani ni mawaidha.
80:11 inasema
Qur'ani si uchawi wala sio nini, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, tena ni mawaidha. Hebu sikia inasemaje?
si hivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha
Ehe. Tena Qur'ani ni nasaha. Maana yake akikwambia nitakusomea labda Qur'ani, labda anakuambia nitakupa nasaha au mawaidha.
ama mawaidha.
Malizia.
Nasaha, mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika.
Ehe. Yaani Qur'ani ni nasaha, tena Qur'ani ni mawaidha. Qur'ani sio kitu ati uchawi ama kitu kingine, hapana.
Ni mawaidha tu.
Qur'ani ni nasaha, ni mawaidha. Sasa anayekuambia hivyo maybe anakustua ama ustuke. Unajua watu wengi wanaambiwa sijui nitakusomea Arbadiri sijui nini, anastuka stuka. Hapana, yeye anakuambia nitakupa mawaidha, kwa sababu Qur'ani inatukataza kwanza kudhurumu. So kama unamkosea mtu na mdhurumu ni makosa. Qur'ani inatukataza dhuluma, na mtu akikwambia nitakuachia Mungu, ogopa kitu kama hiyo.
Ogopa sana.
Afadhali mtu akupeleke police station, afadhali akupeleke police station upelekwe jela kuliko mtu akwambie na kuachia Mungu. Mtu akikuachia Mungu ndio unaona watu wengi wana maisha ambayo haieleweki. Mtu anagonjeka hata maradhi mengine haieleweki, ni adhabu anapewa kwa sababu alimdhulumu mtu, na mtu aliyedhulumiwa dua yake inasikika, awe hana dini, awe ni mtu wa aina gani, mtu yeyote ukimdhulumu dua yake inasikika kwa Mungu. So ni makosa sana kuwadhulumu watu. Ogopa dhuluma namna unaogopa dhuluma kabisa. Dhuluma ni kitu kibaya sana.
Yeah.
Yeah.
Na toba je, ni somo gani katika Islamu?
Oh, toba ni kutubia Mwenyezi Mungu.
Toba ni kutubu, ni kutubia Mungu. 66:8 Qur'ani. Toba ni kutubia kwa Mungu, hatutubii kwa binadamu, tunatubia kwa Mungu. Sikiza,
66 aya ya 8 inasema,
msaidie mkoba.
enyi mlioamini, enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu
Enyi mliamini, enyi mliamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo kweli.
toba iliyo kweli.
Ukisikia kutubu ama tauba ni unaacha yale madhambi ulikuwa nayo, unatubia kwa Mungu, lakini sio kwa binadamu. Ile si tunakataa ni kwamba wewe umefanya makosa, unaenda kuwahadithia watu namna nilivyofanya makosa. Mungu anakustiri, wewe unaenda kuambia watu. Wewe umezini, unaenda kutangazia watu namna unavyozini, ni makosa. Yaani kama unaona ile zinaa ni kama kitu kizuri sana, wakati ni makosa. Ufai kutangaza madhambi yako kwa binadamu. Unafaa unatubu kwa Mungu na unaambia Mungu akusamee, na wewe unayaacha kabisa. Unanielewa?
Huenda Mola wenu akakufutieni maovu yenu.
Tulia, ndio hiyo. So wewe inafaa ukikosea unatubu kwa Mungu. Na Biblia pia inasema utubu, 4:17 kitabu cha Mathayo. Yesu alikuja akaambia watu watubu kwa Mungu.
4:17 mambo ya Mathayo inasema haya, angalia hapa.
4:17 Mathayo.
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tokea wakati huo tubuni. Kumbe hata Yesu alipokuja aliambia watu
Ni watubu
watubu. Na hiyo ndio tunakwambia hata wewe utubu, kuwe Muislamu basi utubu madhambi yako.
Utubu,
Na je, swali la mwisho
Leta, hakuna tatizo, wewe leta yote yanayokusumbua.
na la kufunga labda kwa muda wangu ni je, nyinyi pia mnakesha?
Naam. Naam. Sisi hatuna kesha.
Mbona?
Kesha sisi hatuna, kwa sababu hakuna mahali tumeambiwa mambo ya kesha. Ila sisi huwa tunaamka usiku kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu.
kukesha, kumwabudu Mungu.
Kuna ibada za usiku tunaamka kumwabudu Mwenyezi Mungu. So sisi hatuna kesha ati tunaitana mahali watu wanapiga nyimbo hiyo hakuna hiyo.
Tena tumekatazwa katika kuwafanyia watu wengine wasiweze kulala, ni makosa.
Kumi na hebu 17 wananyanyuka kutoka 17 ngapi? 5.
Kuna rafiki nilikuwa naye Muislamu, ile ibada yenye
Naam.
7 5.
unazungumzia, nadhani inaweza kuwa ibada ya usiku wala mchana, sivyo?
Naam. Naam.
Hiyo ibada unaruhusiwa kukaa karibu na ndoa ama uwe kando na ndoa kiasi ukienda ibada?
17, 17. 17. Ndio nilikuwa nasema 17.
Ukienda ibada sasa utakuwaje karibu na ndoa? Kiaje kuwa karibu na ndoa? Kwa sababu wewe umetoka, kwa mfano umelala usiku, umelala na mke wako.
Yaani
Ukilala naye katika sheria ya Uislamu inasema uoge janaba, lazima uoge mwili wote, sawa? So wewe ukiamka unaendelea na ibada zako. Unaona, unatawadha, unaingia katika ibada yako. Na nipata vizuri. Hakuna mahali nasema tuache mke wako, sijui uende Githurai, sijui ukae Githurai, hapana.
Sheria ya
Manake katika ndoa, kitendo cha ndoa katika Uislamu bado ni ibada. Ya, kulala na mke wako bado ni ibada. Kwa sababu ni mke wako wa sheria.
Yeah,
Kwa sababu ukizini na mke mwingine ambao sio wa halali inakuwa ni dhambi.
ni dhambi.
So ukilala na wa halali inakuwa ni thawabu, ni ibada.
Ni kweli. Swali langu la kufunga, nyinyi wakati mnaendanga ile sherehe yenyu, sijajua mnaita aje sherehe yenyu ya ile sherehe
Ni 7 17.
Inaitwa Idi.
Hiyo Idi.
Tuna Idi mbili.
Mbona mnakuanga freely kugawa watu like a food na makaribisho kwa wote, kando na Waislamu mnakaribisha hata majirani?
Acha niangalie 7 17.
Asante sana. Ni kwa sababu Uislamu imeturuhusu kugawa, tunagawa hata nyama nini, kila kitu tunagawa. 22:36 Qur'an.
22 36 inasema
36 Qur'an. Tunagawa. Yani hatuna wasiwasi. Yani wewe ukija pale unapata nyama yako, kwa sababu Uislamu ni ukarimu na tumeamrishwa kugawa. Sio wewe unakula unashiba unateuka, mwenzako hapa analala njaa. Sasa wewe unamwabudu Mungu gani? Yaani wewe unakula na watoto wako wanashiba, jirani yako watoto wake wanalala njaa, alafu wewe unaomba tu Mungu. Hakuna, lazima uangalie jirani yako pia. Kama mambo sio mazuri unamwambia chukua unga 10, chukua mafuta, chukua nini, pikia watoto. Maisha tunasukumana hivyo, kwa sababu kesho hujui, inaweza ikabadilika, kesho ikawa wewe ndio hauna sasa. Jirani yako sasa ndio ako naye. Wewe ungependa jirani yako akufanyie vipi? 22:36 Qur'an.
na ngamia, na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka tumekufanyeni kuwa alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
Sikiza sasa. Asante.
Kwa hao mnayo khairi nyingi, basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao wasimamapo safu safu, mnapowachinja na waangukapo ubavuni, kuleni katika hao
Asante. Asante. Kuleni katika hao
na mlishe makafiri wanaoomba na wanaorondea rondea bila ya kuomba.
Na mtu yoyote ambaye anaomba asiomba mnampatia, tunaruhusiwa.
Mnampatia.
Na sisi Waislamu katika utoaji wetu wa sadaka, Qur'ani 9:60. Sikiza habari.
9 aya 60 inasema haya.
9:60. 9:60.
Angalia hapo.
Na ndio unaona hatubagui. Kama wewe Mkristo nani tunakupa.
Tunakupatia tu.
Mbona tatizo haimo? Maanake wewe binadamu, kiumbe cha Mungu.
Sadaka. Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Unaona, sasa wewe ukiwa katika miongoni mwa maskini unapewa sadaka, manake sadaka inapewa watu ambao hawajiwezi. Ndio unaona tunagawa unga, tunagawa majani, tunagawa sukari nini kwa wale watu ambao hawana uwezo. Lakini huwezi kutuona tumeenda kugawa runda, kwa sababu runda watu wana uwezo. Unaona tunagawa masehemu sehemu wale watu kidogo wanyonge, kwa sababu unafaa, hata wewe unafaa kumsaidia yule ako chini yako, sio yule ako juu yako. Yule yuko juu yako ni yule anajiweza kukuliko. Sasa yule yuko chini yako ni yule ambaye hajiwezi. Kuna mtu hawezi nunua shati. Wewe ukimpatia shati moja unakuwa umempatia sadaka nzuri.
Sadaka.
Umenipata eh?
Swali la mwisho, kuna sheria tatu vinaashiria kwa Biblia.
Leta.
Yesu Kristo alipitia majaribio kadha wa kadha, si ndio? Kabla asulubishwe. Na kwa akili zangu mi mwenyewe najua Yesu Kristo aliteswa, akasulubishwa na akazikwa. After hapo hivyo akafufuka. Na ufufuko wa Yesu Kristo inapewa watu kumbukumbu.
Kumbukumbu.
Mbona nyinyi Waislamu huzika na siku ya kwanza na hamna kumbukumbu?
Asante sana. Wewe umesema Yesu alikufa kulingana na imani yako, si ndio?
Si imani yangu, maandiko ya Biblia.
Ni kweli kulingana na maandiko yako ya Biblia, si ni kweli eh? Sasa swali ni moja. Yesu alipokufa aliwekwa siku ngapi ndio akazikwe kulingana na imani yenu?
Imani yetu, Mimi kibibilia nimekwambia siko kindani, ila nafuatilia ile chache yenye akili inanikumbusha.
Sasa hiyo chache, Yesu kuna mahali alipelekwa mochari vyenye nyinyi mnaamini, ama alichukuliwa akafungwa na kitambaa nyeupe akazikwa?
Kwa upande wangu, kwa imani yetu alisulubishwa.
Kwa imani yenu,
After kusulubishwa akafa, akazikwa,
Oh, so hakuwekwa.
hakuwekwa.
Sasa nyinyi mnapoweka watu mnajifunza kwa nani, wakati Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu?
Mjifunze kwangu.
So kama yeye alikufa akazikwa siku hiyo hiyo, kwa nini nyinyi mnaweka siku kadhaa?
Hii ikawa eti akafa akazikwa, si ndio? Tulipata hivyo.
Simesema amekufa akazikwa, hakuwekwa mochari. Sasa nyinyi ambao mnadai mnamfuata, mlipata wapi guts ya kuweka mtu mochari kwa muda mrefu, wakati huyu mwanafunzi kama hawa Anania walikuwa wameenda kwa Petro kulingana na Biblia? Petro wakadanganya, walipodanganya wakafa kulingana na Petro. Walipokufa Petro, nyinyi mnasema mwanafunzi wa Yesu aliambia vijana wachukueni, endeni muwazike. So wanafunzi wa Yesu wanaonyeshana mtu akifa anafaa kwenda
Kuzikwa. Sasa ina maana ya kwamba wanasayansi wenye wametokea na uteknolojia yao ya
teknolojia. So nyinyi mmefuata sasa wanasayansi waliokuja nyuma na teknolojia, hamfuati Yesu.
sasa wanahifadhi miili kulingana na ratiba ya maandalizi ya mazishi ama shughuli za ratiba ya matanga hivyo.
Asante. Ambao hii mazishi hailingani na kitabu yoyote.
Hailingani, ila hiyo ni kiteknolojia.
Sasa sisi hatufuatangi teknolojia, tunafuata kwanza vitabu vya Mungu na
Teknolojia tufatange
Na
namna inavyosema. Pili, sisi hatuamini kuwa Yesu alifariki. Sisi tunaamini hakufariki.
mbona
157.
457.
457 inasema. Haya, angalia babu.
Qur'ani
Angalia hapo. 457.
457 Qur'ani.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Na kwa ajili ya kusema kwao na asante. Kwanza tunaambiwa hawakumuua wala hawakumsulubisha. Kwa nini? Malizia.
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa.
Walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani kuwa ni Nabii Isa ibn Maryam.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
La kusema wao
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafata dhanna tu. Na kwa yakini hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Malizia. Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Sisi katika imani yetu tumebeza hapo. Mungu hakumwachilia nabii wake auawe, Mungu alimnusuru nabii wake. Na kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu Yesu kuna mafunzo alifundisha 7:7 Mathayo. Kuna mambo amesema mazito sana.
7:7 mambo ni ya Mathayo inasema
Kwa sababu anauliza itakuwaje wewe uombwe na mtoto wako mkate alafu upatie mtoto wako jiwe? Naye Yesu alimuomba Mungu, niondolee kikombe hiki. Sasa haiwezekani yeye aombe Mungu aondolee kikombe anyimwe. 7:7, sikiza vyenye anatuambia Mathayo.
ombeni nanyi mtapewa,
Yesu anatuambia tuombe nasi tutafanyaje?
mtapewa
Mtapewa. Malizia.
tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Teremka. Teremka.
Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye.
Sikiza, Yesu anasema, tulia kwanza. Yesu anasema kila aombaye hupokea.
upokea
Na Yesu alienda katika mlima wa Mizeituni akamuomba Mungu na kulia sana amuondolee kikombe cha mauti.
mauti
So Mungu akamsikiza akamuondolee.
kamuondolea.
Sasa nani huyu mnasema alikufa?
Nani alikufa? Huyu alikufa ni gani?
Kwa sababu lau kama hangeomba hatungesema hakuuawa, lakini yeye kaenda kaomba 26:39 Mathayo, kaomba aondolewe, na yeye ndiye ametufunza ukiomba lazima Mungu atakupa. Mungu hawezi kukuacha hivi hivi. Na ndio yeye akatesti Mungu, akaenda akamuomba amuokoe na kile kifo asije akafa. Sasa nyie mnataka kusema maombi yake hayakukubalika. Sikiza habari.
29 26:39 inasema, angalia babu. Haya yameingia yako nyingi tu.
Maana maswali naona pia yameingia kwa wingi.
Akaendelea mbele kidogo,
Huyu ni Yesu. Ukianza 36 ni Yesu alienda na wanafunzi wake katika mlima wa Mizeituni.
ama tuanzie hapo basi.
Ukianza 36.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane.
Simama hapo, enda 39. Wameenda Getsemane.
39.
Akaendelea mbele kidogo, akaangua kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Unasikia, anaomba aondolewe kikombe na ni cha mauti, na pale ujue ametuambia ombeni mtapewa. Sasa yeye amefanya real practical. Yeye pale ametufunza, yeye amefanya real practical kwa Mungu, akaomba. Je, alipewa? 5:7 Waebrania.
Mambo ya Waebrania 5 aya 7 inasema.
Mungu hawezi kataa maombi ya mcha Mungu.
Kabisa.
Mungu anamsikiza huyu mcha Mungu. Aya, tusifunge biashara hapo tafadhali. Kabisa tusonge huku kabisa, tusonge pande hii.
5:7 mambo ya Waebrania inasema. Angalia hapa 7 5 aya 7.
5:7.
Waraka kwa Waebrania, sawa. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Ala, kumbe inasemekana alisikizwa kwa sababu alikuwa ni mcha nani?
Mcha Mungu.
Sasa ukisikizwa si unaondolewa matatizo?
Si mauti inaondoka.
Saa hii ukiomba Mungu akuondolee umaskini na Mungu akusikize, si umaskini inaondoka? Kwa sababu Mungu ndo ana uwezo wa kila kitu. So katika imani yetu Nabii Isa hakuuawa. Na ndio unaona kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Nyinyi ndio mnasema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja. So na ni 6:5, ni 5:6 wa Galatia. Kila mtu atabeba mzigo wake, na ndio Yesu amesema tubuni. Si nimekuonyesha akisema, amesema mtubu kwa Mungu, sio yeye akubebea, hapana, ni utubu madhambi yako kwa Mungu. So karibu katika Uislamu. Uislamu hakuna membership card.
I know, but la mwisho ni je, mbona nyinyi mkifariki hamna ukumbusho?
Mbona tukifariki hatuna ukumbusho? Ukumbusho wa aina gani? Kwa sababu
kumbukumbu ile like mtu amefariki,
alisoma akona degree 20, kitu kama hiyo.
Ibada
story ya marehemu.
Hiyo hakuna hiyo. Mtu akifariki ile kumbukumbu nzuri ni watoto. Akiacha watoto wazuri, watoto wacha Mungu wanamtolea sadaka baba yao, wanamtolea sadaka mama yao. Maana yake anakuja kwa mfano, anajenga anachimba kisima, anasema hii nimechimba kwa ajili ya babangu aliyefariki, Mungu hizi thawabu zimwendee, unanipata?
au mama yangu.
Au mama yangu. Au anatengeneza mosque. Hiyo mosque anaitanisha hata saa zingine anaitanisha jina ya mamake ama jina ya babake, chochote kile atafanya, lakini nia yake amejenga ile mosque iwe sadaka tujalia kwa ajili ya wazazi wake waliotangulia. Hiyo ndio kumbukumbu nzuri, uache watoto wazuri.
Hiyo ni kwa ibada yenu nyinyi.
Hiyo ndio inakubalika hiyo.
Na sisi kwa upande wetu tuna sherehe.
Yaani mna sherehe, mtu akifa mnasherekea.
After mazishi siku 40 ikiisha Na sherehe ya kuonyesha tunamkumbuka bado aliyekuwa mama wetu.
mnasherekea. We, hiyo kali. Sisi basi hatusherekei mtu akifa sie. Maana kusherekea ni kama sisi tunahuzunika. Ndio hiyo nasema hata ikikaa miaka ngapi hatusherekei ati fulani alikufa. Unajua mtu kama mwizi hivi akikufa ndio watu wanasherekea kwa sababu ile shida walikuwa wanapata imeondoka. Unaona? Lakini mtu akifa unakuwa na huzuni, lakini ndio hivyo unamuombea dua Mwenyezi Mungu ampe jana Firdaus. Sisi tunawaombea dua, lakini hakuna mambo ya kusherekea mtu aliyekufa. So karibu katika Uislamu. Uko tayari? Maneno ni mawili. Uko tayari au bado?
Labda nipange ratiba upango.
Sasa wewe ujipangie. Sasa lakini hujui kesho itakuwaje, lakini kazi yetu tumekufikishia. Sikiza Mungu anasemaje, Qur'ani 5:3.
5 aya 3 inasema.
Naam.
Angalia hapo babu
5:3 Qur'ani.
Angalia hapo. 5 aya 3. Leo nimekukamilisheni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Yani Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Mimi na wewe Mungu ametupendelea tuwe Waislamu. Sasa ni ima wewe ukatae mwito wa Mungu ama ukubali, ni juu yako, hatukulazimishi. Lakini ni wewe useme mimi sitaki mwito wa Mungu, mimi nataka nikae kivyangu.
Mimi niliposikia mwito wa Mungu nikakubali. Sasa ni juu yako, wala hatukulazimishi. Sasa ujue kama utakubali mwito wa Mungu ama utafanyaje?
Utakataa.
Sasa uamuzi ni kwa so karibu sana katika Uislamu. Sawa eh? Haya.
Haya, karibu sana. Swali.
Haya.